You see this beautiful girl nimeweka kwa screen. She's very beautiful. Yeye kama msichana ni mrembo, ameumbwa akaumbika. So kwa macho yetu sisi binadamu kama watu ambao tuna judge vitu ni kama tuko walevi, utajudge huyu msichana kama the most innocent girl you have seen. Hmm? Hiyo ni kitu inaendelea pale kwa mitandao especially TikTok. But we people na kujudge kwetu tunakuanga ever wrong. Huyu msichana anaitwa Vivian Cheptoo. Vivian Cheptoo is the girl behind kuwakisha moto pale Utumishi Girls. Of course walikuwa wengi. Yeah. Walikuwa wengi, walikuwa group, it was a discussion, they planned the thing together, but huyu ndiye pale kwa CCTV alikimbia akachukua mablanketi kwa kitanda akavuruta akashikanisha pamoja. She's very clever. Akashikanisha pamoja, akamwagia mafuta na akachoma. Ndio huyo Vivian. Alafu unajua kitu inaendelea sahii pale TikTok. Kwa TikTok a lot of people just because wameona this kid is very beautiful ama this girl is very beautiful, kwa macho ya wengi ameiva. Wameanza kusema oh, hawa watoto walichoma juu ya hasira, very innocent, waachiliwe. Hiyo ni mawazo ya watu pale TikTok. Judging from the way they see these girls. And mimi najiuliza, normal person, ulikuwa unangoja watu wenye wanachoma shule, wasichana teenagers wakuwe sura mbaya? Of course they are beautiful, well taken care of by their parents. But are we going to deny the fact that walichoma shule, waliua wenzao just because they are beautiful? Are we going to deny that fact? Are we going to judge na hizi macho zetu hizi? Sometimes funga macho, judge with your brain, not your eyes. Huyu msichana wenye wanasema oh, ni mrembo, hata aletwe nyumbani apewe punishment ya kupeanwa aolewe and all that. Unadhani akiolewa hataenda kuchoma boma? Huyu si atazaa watoto na achome? Tangu lini kuolewa ikakuwa like a punishment kwa muuaji ama kwa criminal ambaye ako na nguvu ya kumaliza wenzake? Since when? Yaani mkatamani ni Mungu angeniumba nikatamani heri Mungu angenicreate nikiwa that beautiful so that when I create I commit a crime I'll be forgiven ama nitapata favor machoni mwa mwanadamu because I'm beautiful. But is that even making sense? Pale Utumishi, whatever happened, has it anything to do, iko na anything to do with the beauty ama shape ya mtoto? Iko na anything to do with that? Hiyo ni stupid judgment. Hmm? Niliona hadi wengine wanafanya that podcast ati oh, hawa wasichana wako very beautiful, tuletewe tuwaoe, sijui nini. Kwani watu mnafikiria na akili zimejaa mafi aje? How dumb are you? Wenye wamekufa wako beautiful. Did you see how that Somali, that Muslim girl alizikwa na huko Ukunda, Mombasa, Zuhura Rama. Mlimwona how beautiful she was? Did you see how beautiful that kid was? Hmm? Mamake amelia hadi imefika mahali hajui nilie ama ni nyamaza. Imefika mahali mamake amekaa ni kama amepigiwa honi na ndege because amezubaa hivi. The pain imekuwa so deep in a way that hajui how to express the pain. Hmm? You guys, what are you saying? Eh? What are you saying? Did you see Cecilia? Cecilia Wanjiku mwenye amekufa akiokoa wenzake huko. Did you see how cute she was? Did you see all the girls wenye walifariki kwa ile moto walikuwa beautiful, very cute? That doesn't mean just because ni cute girl aliwachoma ati wanafaa waachiliwe free. Beauty does not has nothing to do with this thing. Beauty has nothing to do with this one. Beauty without brains. Eh? Beauty ya criminal has nothing to do with this case. Nyinyi wenye mko social media mnasema huyu msichana ni mrembo sijui nini aachiliwe and all that. What difference do you have na ule babake na wale wazazi walikuwa wameenda kuandamana kwa police station ati mtoto wangu ana suruali, eh? Baba anajua msichana ana suruali. Waachilie, they are just minor. Hmm? Kwani nyinyi hamhurumii wazazi? Imagine till today hizo mili hazijamaliza kufanyiwa DNA. Do you know why? Because zilikuwa zimechomeka beyond recognition. Zilikuwa zimechomeka in a way that hata meno haiwezi identify who they are. You know sometimes unaambiangwa hivi your loved one wakati amepatikana kwa kitu kama hizi, go identify with meno, look at body parts zake like miguu, vidole za mkono, masikio.
But again, in these cases, hizi body zimeungua in a way that hata wazazi hawezi recognize through any, so ni DNA inafanywa. Do you know how those parents are feeling wakizika kitu yenye hata haijulikani ni mtoto ama hata ni kitanda imechomeka ikaungua hivyo? Do you know the pain? Eh? Watu wanaweza kuumiza roho sana. Nyinyi hamna tu tofauti na government yenye inasema ati these parents watakuwa compensated na 200K. 200K ni nini? I know there is no amount of money inaweza nunua uhai, but 200K ni nini? Ni nini? 200K ni nini kwa mtoto mwenye ambaye already ashapoteza, kwa mzazi mwenye already ana grief? 200K ni nini? For example, Zuhura Rama mwenye ameenda kuzikwa Ukunda, mwili yake ilitoka Gilgil tu huko kote Nakuru, all the way from Nakuru ilienda na ndege hadi Mombasa, Ukunda, whatever. Can you count the debt? Yani count the whatever they used, count the expenses from kufanyiwa DNA, from kufanyiwa DNA, from kupeleka kusafirisha mwili from hospital to, if not Mike Sonko came, alikuja through for this family, wangefanya nini? 200K haingetosha. But the government wanasema we are paying them compensation of 200K and all that, sijui nini. Let me tell you guys, kama ni mtu normal, akili yako ni timamu, ni siku usifai kufu. In fact, nikipatana nawe kwa TikTok unatetea wasichana just because ni warembo, unakula block. You should not defend these girls in any way. You should not. You should not. 200K ni kidogo, utapata 200K haitoshi fees yenye mzazi amelipa kwa hiyo shule. And another thing, mimi kama mzazi na feel disappointed ni the kind of security wanakuwa kwa hizi mashule, because it seems like this security are the ones helping the kids to get mafuta and all that. Kuna that trending video I've seen ambapo watoto wanasema soja atatuletea mafuta na tutachoma shule, tutazidi kuchoma hadi mtupee after 2 weeks, after 2 weeks. Meaning these securities, masoja or whatever, whatever, they are the one disappointing us as parents. They are the ones wana value money more than lives. Soja kwanza wanafuata washika. Soja unapewa kama 1,000, unaenda unaleta mafuta ambayo inatambaliza shule mzima, inatambaliza life za watoto. Is 1000 equal to 16 lives zenye zimepotea kwa hiyo moto yenye ulileta mafuta? Bwana, mtu normal hafai kutetea mtoto yote anachoma shule, whether hiyo shule ilikufa watoto, whether hiyo shule haiku. Mzazi normal usitetee your kid, all any kid that utasikia alishika kiberiti shwa akahakisha shule, whether hiyo shule iliteketea watoto, whether hiyo shule ilichomeka store kama ile ya Alliance, whether hiyo shule ilichomeka tu dom kama ile ya Ngorosare, usitetee mtoto so long as ako na that akili na that audacity ya kuchoma shule. Usitetee, hiyo ni criminal. I'm telling you. I'm telling you. Na mzazi mwenye unateteanga mtoto tumakosa tudogo tudogo, ati huyu wangu hawezi fanya, one day utamwandikia lawyer amtetee kotini, and that lawyer will not even be able to solve the problem. Huyo lawyer atakukula pesa na aende, na mtoto wako atafungwa ama atatoka na atafunzwa na ulimwengu. Yeah, I feel sad mi nikiona whatever is going on, ati oh she's beautiful. Na life za watoto zimepotea. Have you guys sat down mkafikiria what those parents are going through? Au wazazi wao watoto, mmejiuliza what they are going through? Hamjajiuliza. They must be going through heavy, heavy moments. You guys, nobody can understand that. Mungu tu ndo anajua whatever they are going through. So wewe usijaribu hapo kutetea these two criminals ukisema oh sijui we. Ha.